Naam, ni kweli kabisa Halidi Ganga na Janet Leonard, nipo katika wilaya ya Chato mkoa wa Geita. Huu ama hii ni sehemu ama eneo ama wilaya kama niseme hivyo, ambapo Rais Daktari John Pombe Magufuli alizaliwa hapa tarehe 29 Oktoba mwaka 1959. Maisha yake yote aliishi hapa, lakini pia hapa ndipo ambapo alipata elimu yake ya msingi mwaka 1967 mpaka mwaka 1974. Na hapa sasa msiba kusema kweli umewagusa sana, na hawa wanamchukulia ni rais wao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa ni rais wao, lakini si tu kwamba alikuwa rais wao, lakini pia alikuwa ni jirani yao. Rais nakumbuka katika moja ya hotuba yake wakati wa uzinduzi wa jengo la shule ya msingi ya Chato wakati lilipokarabatiwa, lakini pia visima vya maji, aliweza kudiriki kusema wazi kwamba anawafahamu wakazi wa Chato wengi kwa sababu alikuwa anakwenda nyumba hadi nyumba, na wakati ule akiwa kijana alikuwa anauza fufu akiwa katika baskeli yake, lakini alipokuwa pia mwalimu katika Sengerema alikuwa yupo karibu sana wakazi, na hata pia tumeshuhudia katika picha zake nyingi hususan katika kipindi chake cha miaka 5 ya kwanza alikuwa anakuja nyumbani wakati wa likizo akikaa katika naweza nikasema maeneo ya kahawa akinywa kahawa na wenyeji wa Chato. Kwa hiyo wakazi wa Chato wameguswa sana, na ukitembea hapa hali inasadifu. Mazingira ya hapa ni kwamba maduka mengine yamefungwa, mengine yapo wazi, lakini watu ni kama vile waendelee na shughuli mbalimbali kwa sababu ya jinsi hali ilivyo hivi sasa, pigo ambalo Tanzania wamepata, lakini si tu wa Tanzania wamepata, Waafrika, lakini pia dunia nzima niseme hivyo, kwa sababu huyu ni rais ambaye alikuwa ni mwanamapinduzi aliyetafsiri kwa vitendo yale ambayo alikuwa anaamini, akiamini ya kwamba Afrika si bara maskini, akiamini kwamba Tanzania si nchi maskini. Lakini hebu sasa tupate wasaa wa kuweza kuwasikiliza na kuwatazama wakazi wa hapa ambao walikuwa ni majirani kabisa wa Rais Daktari John Pombe Magufuli, wanasemaje wenyewe. Mama, karibu sana, jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa
Hii nitakushikia tu mama.
Felista Mtundu Buloge, ni mkazi wa hapa Chato. Kweli nimeumia sana kusikia
Kidogo mama, geukia kwa hivi. Sawa.
kwamba John Joseph amefariki tangu saa 5, yani sijalala, nalia tu, nalilia kaka yangu, ndugu yangu, mpenzi wetu wa Tanzania nzima. Kweli ni jembe tumelipoteza, tutapata mwingine zaidi ya John Pombe Magufuli. Kaka yetu ametuacha bila kutegemea.
Pole sana. Naam.
Asante jamani.
Ni yapi ambao unamkumbuka zaidi?
Yani kwa mama aliyotutendea Chato hapa. Chato ilikuwa haijulikani kabisa, lakini Magufuli ameifanya Chato kuwa nchi yenye kujulikana mikoa yote Tanzania nzima, dunia nzima, kwa ajili ya yeye Magufuli, matendo aliyofanya hapa Chato. Ametuwekea barabara za lami kila kona, kila mtaa, mataa kila sehemu. Kweli baba tutamkumbuka sana. Sijui tutapata mwingine kutusaidia katika Chato yetu hii, sielewi, sijui sana.
Naam. Bila shaka, bila shaka. Asante sana, asante sana. Jina lako?
Kwa jina naitwa Fatuma Eliasi, ni mkaaji wa Chato hapa mjini.
Naam. Fatuma, mimi niambie hali ilikuwaje ulipopata taarifa na ulikuwa wapi?
Hatujalala. Mimi nimepata taarifa nikiwa natoka kwenye biashara zangu naenda nyumbani. Naambiwa kwamba Mheshimiwa Rais ametangulia mbele za haki. Kiukweli hatujalala, Watanzania wote hawajalala, hususan wanachato. Ni kweli kabisa msiba ni wa taifa, lakini sisi wanachato tumeguswa sana. Nikiangalia hususan mimi miezi 3 nimetembea natafuta kula zake za rais, mbunge na diwani. Na leo ninaomboleza kumpoteza rais wangu ambaye nimemtafutia kula mwenyewe. Kiwastani tunalia, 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 hususan wanachato.
Unamwelezeaje, amefanya yapi ambao unamkumbuka zaidi?
Chato. Sisi Chato tulikuwa ni kijiji. Mheshimiwa Rais ndo amesababisha Chato tuonekane na sisi. Hata mtu ukisema unatokea Chato, mtu anajua kabisa kwamba umetoka Chato. Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi mno, nikiyasema hapa tutakesha.
Asante sana Fatuma, bila shaka unaendelea na kazi ama biashara imekuwaje leo? Pakoje hapa Chato?
Pakimya sana, hata biashara sio nzuri, watu wanaomboleza, wanalia, yani hususan kuna watu wamezimia kwa ajili ya msiba wa Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Naam, huyo ni Fatuma akielezea mazingira, na haya kama nilivyokuambia ni mazingira ambayo ya ukimya sana. Maduka mengi yamefungwa hapa na bila shaka naendelea kuongea na wengine. Jina lako?
Bwana naitwa Bwana Amos Lukinda.
Amos Lukinda, hebu tuambie jinsi ulivyopokea, ulikuwepo wapi na unamwelezaje Rais Daktari John Pombe Magufuli?
Kwanza tu mimi niseme kwamba majira kama ya saa 6 nilipata taarifa hizo, na sio siri tu kwamba ilitokea hata kuzimia. Magufuli namfahamu vizuri, nimekuwa naye katika ulingo wa siasa nikiwa katibu wa chama cha UDP. Wakati huo chama cha UDP kilikuwa vizuri kwenye eneo hili.
Tumekuwa naye na mwaka 2010 mimi nilikuwa mgombea pia tukiwa naye. Kifupi, Magufuli ni kiongozi ambaye ametusaidia sana, lakini si tu kwa Watanzania na hata kwenye vyama vya upinzani. Kulikuwa na hali ya maandamano kudai haki mbalimbali kwa njia ya maandamano. Maandamano hayo aliyabeba yeye. Kile tulichokuwa tunakizani ni kero, yeye alisema nipeni mimi. Kitu kikubwa nipeni siri zilizo za kweli juu ya kile kinachowafanya muandamane. Na hivyo ndivyo amefanya Magufuli. Kifupi, tumepoteza mtu ambaye ni hodari, ni mtu ambaye tulimtegemea sana. Na hata mimi mwenyewe licha kwamba niko kwenye upande wa upinzani, nilitegemea sana Magufuli atuvushe hata miaka mingine mitano. Yaani tulikuwa tunategemea sana nguvu za Magufuli, lakini kwa Chato tumepoteza mtu muhimu sana.
Naam, Amos, wewe ni mwanasiasa katika kipindi hiki kigumu ambacho tumekipata Watanzania, unawaambia nini Watanzania wenzako, lakini pia hata wanasiasa kwa ujumla na wananchi wa Tanzania kwa ujumla?
Kwanza ambacho mimi nakiomba watu wote tushikamane, na huo ndio msingi tulioanza nao kutoka kwa baba wa taifa, lakini hata Magufuli mwenyewe muda wote amekuwa akitutaka Watanzania tusibaguane kwa sababu ya vyama, tusibaguane kwa sababu ya makabila. Kubwa katika kipindi hiki kigumu tushikamane, lakini kubwa tumuenzi huyu mwenzetu kwamba alikuwa ni mtu anayechukizwa na rushwa, alikuwa anachukizwa na dhuluma, hasa kwa watu wanyonge. Hicho ndicho ambacho kwa wale ambao tutabaki tukiwa hai na hasa wale watakao wanapata dhamana ya kuwa viongozi katika mahofisi ya umma kwa nafasi yoyote, kwa kweli wafuate mienendo ya huyu mwenzetu.
Asante sana Amos. Asante sana Amos. Asante sana. Huyo ni Amos ambaye kama ulivyoweza kumsikia ni mwanasiasa na ameweza kuzungumza vizuri sana. Kikubwa kabisa ni kushikamana kipindi hiki, lakini pia kufata yale ambayo Rais Daktari John Pombe Magufuli alikuwa anaamini, hususan swala zima rushwa na dhuluma. Jina lako nani?
Naitwa Ezekiel Katari Sakuri.
Ezekiel, tuambie unamwelezaje rais, lakini pia nyinyi alikuwa jirani yenu?
Ni kweli Mheshimiwa Rais alikuwa jirani yetu, alikuwa ni mwananzengo wetu, mwenzetu, na pia amekuwa kiongozi wetu wa muda mrefu sana. Hivyo basi ya kumwelezea ni mengi, hatuwezi tukamaliza.
Na kikubwa unawaambia nini Watanzania wenzako hivi sasa? Kipindi hiki ni kigumu, takriban wiki mbili za maombolezo, tukiomboleza kifo cha rais wetu Daktari John Pombe Magufuli.
Cha msingi cha kusema kwamba tushikamane na tujue kwamba kifo kipo na tukipokee. Hivyo basi vile vile tuheshimu kauli zake, kwa sababu kauli zake zimekuwa ni rafiki sana kwetu, na alikuwa ni rafiki ambazo zinaweza zikakupatia ujasiri. Basi naomba tuzifate zile kauli zake. Alikuwa akisema kwamba hapa nataka iwe kitu fulani, kwamba iwe zahanati na inakuwa. Akisema kwamba hapa iwe reli na inakuwa. Basi tushikamane na kifo cha mheshimiwa kisitufanye tukatengana na tukabaguana. Ndio.
Asante sana. Asante sana. Naam, wengi niseme wamejitokeza hapa na nitazungumza nao wengine wengi sana wamejitokeza hapa. Kikubwa nataka kuelezea hisia zao swala zima la kifo. Naam, naongea nao. Karibu sana, karibuni sana. Jina lako?
Naitwa Sado Kimnyaga.
Naam, Sadok. Jina unaelezeaje kifo cha Rais Daktari Magufuli, lakini pia amefanya yapi ambayo yanakugusa wewe kiasi ambacho unamkumbuka?
Kwa kweli kifo cha mheshimiwa wetu Rais Magufuli ni pigo kubwa sana, si kwa Chato tu bali kwa Tanzania pamoja na Afrika nzima. Ukija ndugu mtangazaji, ukaangalia watu wenye uthubutu kama aliokuwa nao mheshimiwa ni wachache sana, na hiki ndio kilio chetu kikubwa. Sisi wanachato tunaona kama taa yetu imezima ghafla, hatuna mtu wa kutufariji, hatuna mtu wa kututia moyo, na hata yale tuliyokuwa tunaona yako mbele yetu tunaona kama yamezimika kwa ajili ya Magufuli.